Kivu Times. KivuTimes.
Tushuke na tutauana.
Wanafunzi kadhaa kutoka shule tofauti katika jiji la Bukavu, mji mkuu wa Kivu Kusini, waliandaa maandamano mapya Jumanne hii Novemba 2 kutaka kusitishwa kwa mgomo wa walimu wao. Wanafunzi hawa kutoka shule za umma za Kiprotestanti na Katoliki waliandamana ili kushinikiza kuanzishwa kwa masomo tena. Maandamano haya yalitatiza trafiki mjini Bukavu. Wanafunzi pia walipambanua kwa kuwarushia mawe wale wote wanaopinga maandamano yao.
Ni masomo, tunataka masomo kila siku atudanganya. Makalo tunapenda masomo ikuwe.
Tuko marche juu tuko penda wafungule masomo, baisha tudanganya. Tuko penda tufungule masomo, baisha tudanganya sana. Batupatie haki yetu, wao walisomaka nyuma viko vile.
Tunasema hivi gouverneur atatusaidia hata atufunguli masomo, hakuna kitu cha tuko afa mkiwanja. Bengine biko soma shia tu kitu atusome hata kitu.
Tunapenda bongeze walimu salaire juu tusome.
Na batatulipia kuruti.
Tunakia kwa gouverneur juu tusaidie kufikisha malalamiko yetu kwa Tshisekedi ko tusome. Benzetu bashaanza soma, shia tuyaanza. Ndio maana tunakuya huku juu tu watulipe.
Tukapenda tu bata wenzao babaki ba magogo tu mbarabara kwenda na ngaika ngaika. Atusaidie tu, atulipie, apatie walimu makuchi.
Jimboni Kivu Kusini, hayo ni maandamano mapya ya wanafunzi kupinga mgomo wa walimu. Maandamano mengine kama na hayo yalifanyika mjini Uvira wiki iliyopita. Tangu kuanza kwa mwaka wa shule Oktoba 12, harambee ya vyama vya walimu iliitisha mgomo.